Semeni ndio, tuko tayari.
Ndio, tuko tayari.
Haya, swali la kwanza. Kwa nini Mungu alituumba na kutuweka duniani?
Mungu alituumba na kutuweka duniani ili tumtukuze, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni.
Ndio. Mjibu kwa sauti kubwa zaidi, mko wengi. Mungu yuko wapi?
Mungu yuko mahali popote.
Mungu yuko tangu lini?
Mungu yuko tangu milele, hana mwanzo wala mwisho.
Sawa sawa. Sakramenti ni nini?
Sakramenti ni alama wazi iliyowekwa na Yesu Kristo ili kutuletea neema ya wokovu.
Sakramenti ziko ngapi?
Sakramenti ziko 7.
Zitajeni.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la upadri, ndoa takatifu.
Safi kabisa. Kati ya hizi sakramenti 7 kuna sakramenti 3 ambazo tunasema kwamba zinamuingiza mtu katika Ukristo. Zitajeni: moja,
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
mbili, tatu, Kati ya sakramenti 7 kuna sakramenti 3 ambazo hazirudiwi, ukishapata mara moja inatosha. Zitajeni: moja, mbili, tatu,
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu la upadri.
Kabisa watoto. Haya, neema ni nini?
Neema ni kipaji cha kiroho tunachopewa na Mungu ili tuweze kufika mbinguni.
Neema ziko aina ngapi?
Neema ziko aina mbili.
Moja,
Neema ya utakaso, neema ya msaada.
mbili, Mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi?
7. Mapaji ya Roho Mtakatifu yako 7.
Yatajeni.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa kimungu.
Haya, hapa mtaje majina wazazi wetu wa kwanza. Katika maandiko matakatifu kuna wale tunasema wazazi wetu wa kwanza, yaani binadamu kuumbwa na wa kwanza kuumbwa na Mungu. Wa kwanza ni nani? Taja jina.
Adamu.
Wa pili?
Eva.
Haya, hawa walikwenda kinyume na maagizo ya Mungu, na kutokana na hiyo kuna dhambi ambayo tunasema kwamba tunairithi kutoka kwa wazazi wetu hawa wa kwanza. Dhambi hiyo inaitwa dhambi gani?
Dhambi ya asili au dhambi ya kwanza.
Safi kabisa. Na hii dhambi inaondolewa kwa sakramenti gani?
Ubatizo.
Inaondolewa kwa sakramenti ya ubatizo. Safi kabisa. Haya, Biblia Takatifu ina vitabu vingapi?
Biblia Takatifu ina vitabu 73.
Haya, Agano la Kale kuna vitabu vingapi?
Agano la Kale kuna vitabu 46.
Agano Jipya vitabu vingapi?
Agano Jipya lina vitabu 27.
27. Safi kabisa. Haya, mama wa Yesu Kristo anaitwa nani?
Mama wa Yesu Kristo anaitwa Maria.
Ni Bikira Maria. Na baba mlishi wa Yesu Kristo anaitwa nani?
Baba mlishi wa Yesu Kristo anaitwa Yosefu.
Haya, Kristo alizaliwa wapi?
Kristo alizaliwa Bethlehemu.
Alizaliwa Bethlehemu pangoni, sawa. Haya, katika liturujia ya kanisa, mwaka wa kanisa, kuna vipindi vitano. Kuna vipindi vitano katika ile kalenda. Nani anaweza kutaja hivyo vipindi vitano katika kalenda au katika mwaka wa kanisa? Nani anaweza kuvitaja hivyo nani vitano? Nani anaweza kutaja vipindi vya kanisa? Na uanze kwa mtiririko. Mvulana pale anaanza.
Majilio.
Safi, Majilio, Noeli, Kwaresma, Pasaka, Kipindi cha kawaida, kipindi cha mwaka.
Noeli, Kwaresma, kipindi cha kawaida.
Makofi kwake jamani. Haya, wote rudieni alichosema. Anzeni, cha kwanza ni
Majilio, Noeli,
cha pili tatu, 4, 5. Kipindi cha kawaida. Kipindi cha Noeli kawaida padri anavaa rangi gani? Mfano unaona rangi. Kipindi cha kawaida anavaa rangi gani? Kipindi cha nani? Cha Noeli, sorry, Majilio. Rangi ni ipi? Anaweza kuniambia rangi anayovaa Majilio? Huyu hapa Glory.
Kijani.
Hapana.
Zambarau.
Zambarau, sawa. Kipindi cha Noeli rangi gani?
Zambarau.
Na haya, Noeli, kipindi cha Noeli rangi gani? Noeli. Kipindi cha Noeli tunavaa rangi gani? Naweza kuniambia? Jaribisha. Kipindi cha Noeli rangi gani?
Kijani.
Noeli, Noeli, Noeli. Ninyi hapa, huyu mvulana hapa, wewe hapo kibonge hapo wewe. Onyesha mkono.
Nyeupe.
Nyeupe, safi kabisa. Kipindi cha Kwaresma rangi gani? Kwaresma rangi gani? Mvulana hapo. Kwaresma rangi gani?
Zambarau.
Zambarau, safi kabisa. Kipindi cha Pasaka rangi gani? Naweza kuniambia kipindi cha Pasaka? Mvulana hapo hapo.
Nyeupe.
Nyeupe kabisa, safi kabisa. Haya. Kipindi cha kawaida cha mwaka. Kipindi cha kawaida cha mwaka, yule binti hapo rangi gani?
Kijani.
Rangi ya kijani, safi kabisa. Kwa hiyo ni vizuri mkajua hizi rangi ambazo unakuta padi anavaa. Haya. Kanisa la Tanzania kwa ujumla, Kanisa Katoliki Tanzania lina majimbo mangapi? Majimbo yaliyoko katika Kanisa Katoliki Tanzania, majimbo mangapi? Huyo binti hapo ambaye karibu na hapo, mpatie majimbo mangapi?
7.
Majimbo mangapi kwa ujumla? Kwa ujumla. Kwa ujumla. Haya, mvulana pale sio anaitwa nani huyo? Patie mvulana, majimbo mangapi kwa ujumla?
Majimbo 36.
36. Safi kabisa. Jimbo ambalo ni changa kabisa kabisa la karibuni kabisa tena la mwaka huu, tangazo mwaka huu, jimbo gani? Naweza kuniambia jimbo ambalo kwa mwaka ni lilianzishwa mwaka huu. Nani anaweza kuniambia hilo jimbo? Jimbo Nani anaweza kuniambia? Kama mvulana huyu umeshajibu swali. Kwa rahisishia kazi. Aliyekuwa askofu msaidizi Dar es Salaam Baba Msomba alienda kwenye jimbo gani? Binti pale. Wewe hapo binti.
Alienda kwenye jimbo la Bagamoyo.
Kwa hiyo ni jimbo la Bagamoyo ndio jimbo ambalo jipya kabisa. Haya, majimbo makuu. Kwa hiyo kwa ujumla mlisema majimbo 36. Sasa majimbo makuu yako mangapi? Majimbo makuu yako mangapi? Wewe Flora, si Flora wewe hapa sijui. Flora eh? Majimbo makuu yako mangapi?
7.
Yako masaba. Taja moja wapo ya majimbo makuu.
Dar es Salaam.
Safi kabisa, Dar es Salaam. Inatosha, inatosha. Inatosha. Haya. Nani anaweza kutaja sakramenti za wafu? Kuna sakramenti za wafu na sakramenti za wazima. Nani anaweza kutajia sakramenti za wafu? Nitajie, nani anajua sakramenti za wafu? Ukurasa huu hamkufika eti. Sakramenti za wafu nani anaweza kunitajia? Maana tunasema kuna sakramenti za wazima na sakramenti za wafu. Naweza kuniambia sakramenti za wafu, nani anaweza kuzitaja? Ukurasa huu hamkufika eh? Sakramenti za wazima hata huko hamkufika eh? Nani anaweza kujaribu sakramenti za wafu? Nani anaweza kujaribu?